Bwana Yesu apewe sifa sana, wapendwa watoto wa Mungu. Tazama jinsi hali ilivyo, hali ya kiroho chako kilivyo. Je, unampenda Mungu? Je, unampendeza Mungu katika maisha yako? Je, unaishi katika maisha gani? Nikwambie mpendwa, maisha tuliyokuwa nayo kwa hivi sasa ni maisha ya kumtumikia Mungu tu, maana yeye ni kila kitu. Tazama changamoto ni nyingi, tazama majaribu ni mazito, lakini bila yeye Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Basi nikukaribishe katika maombi haya siku ya leo, maombi ya imani, maombi yenye nguvu, maombi yenye uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kama kuna changamoto yoyote ambayo unapitia, Bwana Yesu anakwenda kuiondoa hiyo changamoto. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, twasema asante kwa neema yako pekee. Bwana, bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunasema kwamba sisi hatuwezi jambo lolote bila wewe Yesu Kristo. Tunapokualika Bwana, ukahusike upande wetu, ukaonekane katika maisha yetu, ukaonekane kupitia uwezo wako, ukaonekane Bwana wa majeshi, ukaonekane Bwana wa majeshi, maana twatenda Bwana, maana twakupendeza Bwana, lakini hatujui kama tunakupendeza. Bwana Yesu, ukatusamee pale tulipokosea, bali Bwana utuwezeshe, utuinue katika yale yalikuwa madhaifu. Yoyote ambaye anateseka na magonjwa hapo ulipo, gusa eneo lile ambalo linasumbua. Ninataka kukuambia kwa imani, kwa imani, kwa imani unakwenda kupokea uponyaji muda huu, wala si muda mwingine. Na ni sasa hivi unakwenda kupokea uponyaji. Gusa hilo eneo. Ninatamka huo ugonjwa ambao unakutesa kuanzia sasa ufutike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu nyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tulia. Weka mkono kwenye kifua sasa. Ninaamuru kila maradhi yoyote, kila madhaifu yoyote, kila magonjwa yoyote yaliyotawala mwili wako yafutike kwa jina la Yesu, yafutike kwa jina la Yesu, yafutike kwa jina la Yesu, yafutike kwa jina la Yesu. Kila magonjwa na yaamuru sasa yapotee, na yaamuru sasa yapotee, na yaamuru sasa yapotee, na yaamuru sasa yapotee. Oh, na yaona yakikimbia, na yaona yakikimbia. Namwona mtu akiponywa mgongo, namwona mtu akiponywa miguu, namwona mtu akiponywa macho, namwona mtu akiponywa maumivu yoyote yaliyokuwa ni makali sana, maumivu ya kichwa hayapotea kwa jina la Yesu, hayapotea kwa jina la Yesu, hayapotea kwa jina la Yesu. Maumivu yote yapotee kwa jina la Yesu. Natamka uzima juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye unateseka, changamoto ni nyingi sana ambazo unateseka nazo, umefikia hatua ya kukata tamaa, unaona kwamba hauwezi kupenya, hauna mpenyo wowote wa kuweza kushinda kuvuka mahali ambapo ulipo. Weka mkono kwenye kifua. Baba, nakuita kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tazama mpendo huyu ana majaribu mazito, ana mateso mazito, ana changamoto nzito. Naziamuru changamoto zote kwa pamoja, toka chia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Mateso, majaribu, kila shida inayokutesa na iamuru iondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Baba, ukaonekane kwa kila mmoja, ukaonekane juu ya yule ambaye anateseka na magonjwa. Magonjwa yamekuwa yakimtesa kila wakati. Nami nafuta hayo magonjwa, nafuta hayo magonjwa, nafuta hayo magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyeleta hitaji lako, uliyeleta hitaji lako, anza kupokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Na waona mabinti wakipokea, na waona mabinti wakipata mume aliye sahihi. Yule binti namwona akipata mume aliye sahihi. Wewe binti ambaye unahitaji kuolewa, unahitaji mume, weka mkono wako kwa imani, mkono mmoja kwenye kifua. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya mwaka huu kampate mume aliye sahihi katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa imani pale ulipo, sema ninapokea kwa jina la Yesu, sema ninapokea kwa imani kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliotupiwa ili kwamba usifanikishe, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Huo uchawi na usambaratisha kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai.
Namwona kijana anakwenda kumpata mke aliye sahihi katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea kijana, mke aliye sahihi. Pokea pale ulipo, pokea kwa damu ya Yesu Kristo, maana uweza na mamlaka upo ndani ya Yesu Kristo. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja. Wewe ambao huna kazi, wewe ambaye huna kazi na unatafuta kazi, Bwana Yesu anakwenda kukupigania na kukutetea, anakufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono katika kifua chako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ukamfanikishe ndugu huyo, ukamfanikishe binti huyo, ukamfanikishe kijana huyo, akapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyopeleka barua katika kampuni ile kwa jina la Yesu Kristo akahitajike haraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa kwako, pokea kufanikiwa kwako, pokea kuanzia sasa katika damu ya Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu tenda muujiza. Bwana Yesu tenda muujiza kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. Tenda, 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 tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba. Na mwaga miujiza ya Yesu Kristo, na mwaga miujiza ya Yesu Kristo popote pale ulipo, haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Na haribu kila uchawi uliozuia baraka ya mafanikio. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Kila ushirikina waliokutopea, waliokutopea, walikutopea, walikutopea uchawi leo na uharibu, na uharibu kwa moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, fire, fire, fire. Toka, achia, achilia mtoto yule, achilia ndugu yule, achilia vifungo, vifungo vilivyokufunga, viachilie sasa, viachilie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, Yesu, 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 tenda juu ya juu yule ndugu yule, tenda juu ya baba yule, tenda juu ya baba yule, tenda juu ya mama yule, kwa jina la Yesu Kristo. Kila changamoto zote zilizokaa juu yake ziondoke kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mitego, haijalishi ni mitego ya madui leo.